Yapendeza sana.
Mambo vipi mzee?
Sana.
Poa.
Yeah.
Hongera sana, leo ni usiku wa tofauti sana. Nimeongea na baba wa kitaa anasema kwamba yani leo ni sherehe kwenye familia.
Yeah, kabisa. Actually familia yangu iko very happy kwa sababu nadhani step kubwa sana katika muziki wangu. So yeah, ni siku ya kufurahia, nadhani kila mtu aliyekuwa hapa amefurahia kile ambacho kimetokea.
Okay. Nataka kufahamu katika EP yako kuna nyimbo sita, si ndio? Leo hii kuna collab mle ndani na nini na nini. Kwenye swala zima la video ziko tayari au bado? Pengine labda mkakati wa Country kuingia Konde Music ulikuwa siku nyingi, unajua.
Yeah.
Labda pengine mshafanya video, labda exclusive kupitia vyombo vya habari hapa. Kuna videos tayari ziko tayari zishatoka?
Actually tunaanza na video ya kwanza kesho. Itakuwa out soon, so watu wote go and subscribe account yangu ya YouTube Country Wizzy, wa subscribe kabisa kwa sababu kesho asubuhi tunaanza na video ya kwanza katika playlist ya ile EP.
Okay.
Unaweza kuona pale kuna ngoma inaitwa intro, so tutaanza na introduction.
Okay.
Yeah.
The Country unajiona wapi baada ya miaka miwili mitatu baada ya kusaini kwenye lebo ya Konde Music Worldwide?
Najiona mbali sana, najiona ni mtu ambaye nitafika mbali sana kimafanikio, katika namna ya kuvuka borders, katika namna ya kupata collab za kimataifa zaidi, kwa sababu you can see tayari EP yangu na collab kubwa tayari. So to me I feel like tunaenda sehemu sahihi ambayo tulikuwa tunataka tuende.
Okay.
Okay, Country, hatukuwahi kukuona kwenye lebo yoyote by the way. Umefanya mziki kwa muda sasa, kwa sababu umeanza bado kijana ambao bado ulikuwa mdogo, watu wanasema.
Yeah.
Kwa nini umefikiria kukaa kwenye lebo kwa umri huu na tayari watu wanakufahamu na umeshakuwa msanii mkubwa?
Ni kwa sababu pia hii ni kazi lakini pia ni biashara, na katika namna ambavyo unataka kutanua muziki wako uende mbali. So nadhani niko sehemu sahihi katika namna ambavyo nilipofikia, sababu tayari muziki wangu Tanzania umeshafika mbali, lakini nahitaji kupata management ambayo inaweza kupush pia muziki wangu kwenda katika level ya juu zaidi. So Konde Gang ni sehemu sahihi kwangu.
Okay.
Okay.
Ulikuwa unafanya kazi na Moni Centrozone ambaye pia ni mshikaji wako, alikuwa na create crew ya Moko. So far tuambie kuhusiana na Moko, imekufa au bado ipo?
Tutapata time.
Mambo ni family.
Naomba tena tumalize, nani tupe live eh.
Yeah, ni family.
Samanini jamani. Naomba please.